Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Huu ni utumishi tunaouhitaji.
Kazi iendelee.
Naam.
Iendelee kweli kweli.
Afisa utumishi, wewe ndio baba na mama katika malezi ya watumishi. Hivi kwa nini kwa mwezi mmoja usitenge muda ambao hasa utatembelea maeneo ambayo labda unaona yana shida sana kwenye sekta yako, kwa mfano kwenye halmashauri? Tenga hata Ijumaa moja labda ya mwisho wa mwezi, kutana labda na walimu, kutana labda extension officers yao, maafisa mifugo, labda maafisa uvuvi na nani, kutana nao tu wasikilize. Jenga moyo wa uvumilivu na uvumilivu, tafuta muda, kutana nao. Hawa ndio familia yako hapo ulipo. Tafuta siku moja ndani ya mwezi, concentrate katika kuwasikia na kuwasikiliza changamoto walizonazo. Wangapi wanahujumiwa huko? Wangapi rushwa inatembea katika kusimamia haki na stahiki zao watumishi wako? Wangapi wanashindwa kuwa na sauti ya kueleza kero na matatizo na changamoto walizonazo? Baba na mama pekee ni wewe, msimamizi wa rasilimali watu. Pata nafasi, wasogeze karibu, wasikilize, wahimize, wawe wazi, wajieleze, wasaidie. Pata ubunifu, kupata mbinu za kuwasaidia kutoka kwenye changamoto wanazozipata. Ukifanya hivyo, utaacha alama. Niliambiwa kuna ofisi moja afisa utumishi alikuwa anahama, walilia. Nikajiuliza wanalilia nini na huyu sio baba yao wa kuwazaa? Wakasema ni utendaji wake wa kazi. Lakini niliambiwa kuna ofisi nyingine alihama, watu walichanga hela kwenda kunywa bia. Nikauliza kwa nini bia? Wakasema walikuwa hawaamini kama huyo mtu ataondoka kwenye mikono yao. Sasa sisi hapa tukiondoka kesho tujiulize, wewe utakuwa kwenye kundi lipi? Yule waliyemlilia ama wale watakayenywa bia? Hii rasilimali watu ni muhimu katika kuendeleza rasilimali nyingine, lazima tuitunze.